بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يا رب. كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wa Bujumbura, ndugu zangu wa Buyenzi, wama adraka ma Buyenzi. Buyenzi wanajaribu Allah kumuenzi. Leo kwa mara nyingine tena tumekutana katika muhadhara wa wazi kama hivi. Huenda wale ambao wasioingia katika majumba ya Allah walio Waislamu wakapata hidaya kupitia katika ujumbe unaotolewa katika uwanja huu, lakini pia wasiokuwa Waislamu pia wanaotusikiliza wanaweza pia wakapata hidaya ya kukubali Uislamu. Mwanzoni wakati ninakuja, kuna anwani nzima niliandaa, lakini nilipofika hapa nikakaa katika kiti, nimebadilisha mada yangu na kutengeneza mada nyingine kwa haraka haraka. Mada ambayo nimeibadilisha, insha Allah tutazungumza na mashekhe akina Sheikh Songoro na wengine, tutaitoa siku moja kwa kina mama, tutawapa siku yao maalum biidhnillahi taala. Lakini mada ambayo Allah ameniwafikisha na amenikumbusha niifikishe katika hadhara hii, anwani yake inasema al-la'inuna fil kitabi was sunnah, wajue waliolaaniwa katika Qur'ani na Sunna, wajue waliolaaniwa katika Qur'ani na katika Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, kabla ya kuwataja hao waliolaaniwa ndani ya Qur'ani na waliolaaniwa ndani ya Sunna, Kwanza tutazame maana ya laana katika Uislamu. Yaqulu ulamauna alajilla, al-la'na hiya at-tardu min rahmatillah wal-bu'du an rahmatillah. Wanawachuoni maulama wetu watukufu, Allah awarehemu wale wote waliotangulia katika maulama wetu, na Allah awahifadhi wale waliokuwa hai. Wakati wanatufafanulia maana ya laana, wakasema laana maana yake ni mtu kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Uislamu unakataza kabisa kabisa Muislamu kumlaani Muislamu mwenzake. Ndugu zangu, kutoa laana, kumlaani Muislamu mwenzako ni haramu. Hata kumlaani asiyokuwa Muislamu pia wanawachuoni wanasema si vizuri, kwa sababu tunategemea iko siku Allah atampa hidayah, Allah atampa uongofu, ataingia katika Uislamu. Lakini tukisha mlaani, maana yake hato silimu tena na hatoingia katika Uislamu. Leo tabia hii ya Waislamu kupigana vita, Waislamu kukufurishana, Waislamu kutoleana laana kumekithiri duniani kote, ni haramu. Kisha ni haramu Muislamu kumwambia Muislamu mwenzake wewe ni kafir, au kumwambia Muislamu mwenzake wewe umelaaniwa. Hayo siyasemi mimi ndugu zangu, hayo anayasema profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, kipenzi cha Allah, nabii wa mwisho na mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anakataza Muislamu kumkufurisha Muislamu mwenzake na anakataza Muislamu kumlaani Muislamu mwenzake. Kwa hivyo naomba nieleweke, hawa waliolaaniwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna hatukuwalaani sisi na haturuhusiwi kuwalaani sisi watu. Sisi haturuhusiwi kuwalaani wenzetu, viumbe wenzetu, Waislamu wenzetu, ila mwenye ruhusa hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo bila ya kupoteza muda, moja kwa moja nikupeni kwanza waliolaaniwa ndani ya Qur'ani, kisha nitawapeleka waliolaaniwa ndani ya sunna za Mtume Muhammad. Kwani Allah katika Suratul Hujurat aya za mwisho anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, mkitaka kusema msitangulize maneno na kauli za watu kabla ya kauli ya Allah na mtume wake. Kwa hivyo tunaanza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, Suratul Baqara sura ya pili aya nambari 154, Allah anasema kila atakayeficha haki huyo amelaaniwa. Kila atakayeficha ukweli huyo amelaaniwa. Kila atakayeficha haki huyo amelaaniwa. Kwa hivyo tuwe tuna desturi ya kuweka haki wazi na kuweka batil wazi, kwani ndiyo mafundisho ya Uislamu. Sikiliza Allah anasemaje. Allah anasema, innal Alladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda, hakika wale ambao wanaoficha yale tuliyoyateremsha miongoni mwa aya zilizo wazi wazi, haki iliyo wazi wazi, wanaoficha uongofu ulio wazi wazi, wanaoficha dalili zilizo wazi wazi, wanaotetea mambo ya batil, wanaotetea mambo ya haram na kuficha halali. Allah anasema baada ya sisi kuwabainishia watu katika Qur'ani na kuwabainishia watu kupitia katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini hukumu ya anayeficha ukweli, anayeficha haki, anayeficha kitu kilichokuwa chenyewe kabisa? Allah anasema ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, hao ndio Allah anawalaani na wanalaaniwa na kila mwenye kulaani. Kwa ndugu zangu, mtu wa kwanza aliyelaaniwa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni mficha haki na mficha ukweli. Tunatakikana kama Waislamu, penye haki tuseme haki na penye batili tuseme batil. Na Allah anasema katika suratu Al-Isra, aya iliyo maarufu kabisa, anasema waqul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil, waambie haki imekwisha kuja, haki imekwisha fika na batil imejitenga. Innal batila kana zahuqa, hakika ya batil siku zote haki ikija batili tena haina nafasi. Huyu ni mtu wa kwanza kulaaniwa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Ama mtu wa pili kulaaniwa ni mtu yoyote yule atakayekufa na imani isiyokuwa ya Kiislamu. Na hapo naomba munielewe vizuri sana ndugu zangu. Kafiri akiwa hai usimlaani. Kwa nini? Anaweza Mungu siku akamsaidia akampa uongofu, akaona haki, akaona hidaya, akasilimu. Lakini akifariki na ukafiri wake unaweza kumlaani, kwa sababu tayari kufariki na imani isiyokuwa ya Kiislamu ni laana na hukumu yake ni motoni. Na hayo yamesemwa ndani ya Qur'ani tukufu na wala sio maneno yetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hiyo hiyo Al-Baqara, sura ya pili aya 161 anasema innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, hakika wale ambao wamekufuru na wamekufa hali ya kuwa ni makafiri, wamekufa na imani ya kikafiri. Ulaika yal'anuhumullahu, ulaika alaihim la'natullahi, hawa wana laana za Allah, wal malaika, na wana laana za malaika, wan nasi ajma'in, na wana laana za watu wote. Mtu wa tatu aliyelaaniwa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, alladhina la yatanahawna 'anil munkar, wale ambao hawakatazani mabaya na maovu. Ndugu zangu, wamelaaniwa hao. Na ndio maana sisi Waislamu tuna mashekhe, na ndio maana sisi Waislamu tuna walimu wa kheri wanaofundisha mambo mbalimbali ya kheri na yaliyo mazuri, na ndio maana sisi Waislamu tuna wahadhiri wa Kiislamu, na ndio maana sisi Waislamu tuna Maduati, madai wa Kiislamu ambao wanatukataza mambo mbalimbali kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na kutukataza mambo mbalimbali kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Ndugu zangu, watu wa Banu Israil, wana wa Israeli au wana wa Israil wamelaaniwa. Kwa nini wana wa Israil wamelaaniwa? Qur'ani tukufu inajibu katika Suratul Maida aya nambari 78, Suratul Maida, Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa bani Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil. Kwa kosa gani ya Rabbi? Tena wamelaaniwa ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa kwa ulimi wa Nabii Isa na wamelaaniwa kwa ulimi wa Nabii Daud, kwa ulimi wa Nabii Daud na kwa ulimi wa Nabii Isa alayhi salam. Kwa nini? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa sababu walikuwa wakimuasi Allah sana na walikuwa wakiwa wenye kuvuka mipaka, wenye kuvamia wenzao, wenye kudhulumu watu. Kisha Allah akasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Bani Israil, wana wa Israil walikuwa wana tabia, ndugu zangu, walikuwa hawakatazani mabaya. Yani mtu akimkuta anafanya madhambi, anafanya machafu, anafanya maasi, mtu hataki kusali, mtu hataki kufuata dini, mtu anafanya vile ambavyo Allah amekataza na Mtume Muhammad amekataza. Walikuwa hawakumbushi wenzao, hawawakatazi wenzao waache mambo mabaya. Allah anasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya wenzao. Labisa ma kanu yafalun, na yalikuwa ni mabaya mno yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu wa tatu aliyelaaniwa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni wale ambao hawakatazani mabaya na hawaamrishani mema. Ama mtu mwingine aliyelaaniwa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni wale wenye kuamini mambo ya kitaghut. Taghut, wanawachuoni wanatuambia taghutu huwa shaitan, taghut ni shetani. Na wako wengine katika wanawachuoni wa tauhid wamesema at-taghutu huwa kullu ma yu'badu min duni llahi wa huwa radhin bidhalik. Taghut ni kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah hali ya kuwa anaridhia kufanyiwa hivyo. Ndugu zangu, Muislam kutoka nyumbani kwake akampeleka Muislamu mwenzake mahakamani, katika mahakama zetu hizi ambazo haziongozwi kwa mujibu wa Uislamu ni haramu, na huko ndiko kuridhika na masala ya kitaghut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisai aya ya 54, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut. Mtu mwingine aliyolaaniwa ni anayeamini mambo ya shirki, anayeamini mambo ya kitaghut. Na leo shirki imeenea ndugu zangu. Leo Waislamu tumekosa imani.
Leo Waislam tumekosa aqida, leo Waislam tumekosa Uislamu wa kisawasawa. Mtu hata akitembea akijikwaa akaanguka, anaamini kuna mchawi kamwangusha, anaamini kuna mkono wa mtu. Akiumwa malaria kidogo tu anaamini amerogwa. Imani juu ya Allah sasa hivi imetoweka. Wengine tunasali, tunafunga, tena wengine tumekwenda hadi hija, tumefanya haji, lakini bado tuna imani za kuamini mambo ya shirki. Na leo wallahi, naapa kwa utukufu wa Allah, aje mtu tu ajifanye mtu wa kheri, ajifanye mwalimu, ajifanye kama ni mtu wa kutibia watu, angalia namna atakavyopata watu wengi sana kabisa, kwa sababu watu na nafsi za watu zinapenda mambo kama hayo yaliyokuwa ya kibatil. Ndugu zangu, kwanza kabisa naomba nikupeni pole sana kwa hii shida ya mvua ambayo mnaipata. Hasa natoa pole kwa dada zangu kina mama wa Kiislamu. Namwomba Allah siku ya Kiyama kupeni Jannatul Firdaus, na insha Allah tutajitahidi Jumapili tutajitahidi, tutapanga tuwafanyie muhadhara wenu peke yenu kina mama, maana mashaallah mnapenda muhadhara. Ndugu zangu, mvua ni neema wala sio adhabu. Kuna watu katika nchi zao hawajui kabisa mvua. Tumshukuru Allah kwa hali hiyo, na wala tusije tukadhani kwamba kuna mchawi ndio kateleka leta mvua, hataki muhadhara ufanyike. Hakuna mchawi anaweza kuleta mvua. Allah peke yake ndiyo anayemiliki neema hii ya mvua. Tunaendelea na wale waliolaaniwa ndani ya Qur'ani tukufu, wauaji. Miongoni mwa waliolaaniwa ndani ya Qur'ani tukufu ni wauaji, wenye kupenda kuua watu, wenye kupenda kutoa roho za watu, wenye kupenda kutoa nafsi za watu. Allah amewalaani subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika Suratu Nisai sura ya 4 aya nambari 93. Tena Allah anasema hasa anayeuawa kama ni Muislamu, basi adhabu ya yule muuaji ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi ولعنه وأعد له عذابا عظيما وأعد له عذابا عظيما. ومن يقتل مؤمنا, atakaye muua Muislam, mu'minan, tena muumini yoyote, awe Mrundi, awe Mnyarwanda, awe Mtanzania, awe Mkenya, awe Msuudia, awe Mchina, awe Mzungu, yoyote mwenye kumuua mu'min mutaammidan, tena maksudi kabisa, fajazauhu jahannam, huyo malipo yake ni jahannam, khalidan fiha, na atakaa ndani ya jahannam milele.
Wa ghadhiba Allahu alayhi, na Allah amemkasirikia. Walaanahu, na Allah amemlaani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah amemwandalia adhabu iliyokali kabisa. Miongoni mwa waliolaaniwa ndugu zangu, Iblis. Iblis amelaaniwa ndugu zangu. Allah anasema katika Suratu Nisai aya 118, anasema in yad'una min dunihi inatha wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah. Wanadamu wanapenda kumshirikisha Allah na kumwomba asiyekuwa Allah, na wakati mwingine hata wanadamu wanamwabudia na kumwomba sheitani ambaye amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa waliolaaniwa ndugu zangu ni sheitani. Miongoni mwa waliolaaniwa ndani ya Qur'ani tukufu wanafiq. Wanafiq ni wabaya sana. Wanafiq ni hatari hata kuliko makafiri. Allah anasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Wanafiq watakuwa katika moto wa chini kabisa, tabaka la mwisho kabisa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Allah amewalaani wanafiki katika pahala mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu, na amewalaani katika suratu Al-Ahzab pale aliposema mal'unin ainama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Wamelaaniwa wanafiki popote pale watakapokuwa. Miongoni mwa waliolaaniwa ndugu zangu, na hapo naomba munisikilize kina mama, masha Allahu, pamoja na mnapenda mihadhara, mna imani, naomba mutulie msikilize huyu mwingine aliyelaaniwa ndani ya Qur'ani tukufu. Na hata wababa sikilizeni vizuri sana aya hii na huyu mlaaniwa mwingine ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenye kupenda kuwasingizia Waislamu mambo mabaya, mambo machafu, mambo ya madhambi, Allah amemlaani ndani ya Qur'ani tukufu, tena katika Suratu Nur aya nambari 23. Leo kumekuwa na tabia ya Waislamu kutuhumiana na kusingiziana mabaya. Utaona mtu ni rahisi kusema fulani mzinifu bwana, na Qur'ani inasema ili kuthibitisha fulani mzinifu ni lazima ulete mashahidi wanne washuhudie pale wakati tendo la zinaa likifanyika. Kama umeshindwa kuleta mashahidi wanne walioshuhudia tupu mbili zinakutana, Qur'ani inasema lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, ikiwa watashindwa kuleta mashahidi wanne wa kuthibitisha kwamba huyu ni mzinifu, awe mwanamke wa Kiislamu au awe mwanaume wa Kiislamu, basi yule aliyetoa uzushi ule apigwe viboko 80 kwa kumsingizia Muislamu. Leo Waislamu tunasingiziana sana mambo mabaya, tena mtu hana ushahidi, basi tu kasikia kwa mtu mwingine, kasikia kwenye vijiwe, kasikia kwenye makundi ya watu. Allah anasemaje katika Suratu An-Nur aya nambari 23? Anasema Allah, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, Hakika wale ambao wanawasingizia wanawake wa Kiislamu, wanawake wasafi, watakatifu, wanaojitahidi kumcha Allah na kumfata Allah na Mtume Muhammad, basi wale wanaowasingizia mambo machafu ya zina na mengine, Allah anasema lu'inu fi dunya wal akhirah, hao wenye kusingizia wenzao wamelaaniwa duniani hadi akhera. Na huyu ni mlaaniwa mwingine, ndugu zangu, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Na katika watu ambao wamelaaniwa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni wale ambao wanapenda kukata udugu. Haendi kutembelea ndugu zake, shangazi yake, mjomba wake, baba yake mzazi, mama yake mzazi, kaka yake wa damu, dada yake wa damu, jamaa zake wa karibu, bibi yake mzaa baba au mama, babu yake mzaa baba au mama. Hana mpango na ndugu zake. Hasa baadhi ya watu wakipata pesa tu, basi wao wako busy siku zote, hawatembelei ndugu zao. Allah anasema mwenye kukata udugu na ndugu zake huyo amelaaniwa. Hayo ameyasema katika suratu Muhammad pale aliposema fahal asaytum an tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah faasammahum wa a'ma absarahum. Wenye kukata udugu na ndugu zao hawa wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika suratu Muhammad. Allah anamzungumzia tena mwingine aliyelaaniwa ndani ya Qur'ani tukufu kama ilivyokuja katika suratu Al-An'am aya nambari 44. Allah anasema wenye kupenda kupotosha Waislamu wenzao. Leo walinganiaji wako wapotoshaji, leo kuna madai na wahadhiri wapotoshaji. Allah anasema yoyote atakayeitumia mgongo, atakaitumia kupotosha watu kwa mgongo wa dini, ametumia kupotosha Waislamu kwa kutumia Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo amelaaniwa. Na katika hadithi iliyokuja katika aliyepokea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, in akhwafu ma akhafu ala ummati munafiqun alimu lisani yujadilu bilquran, ninaogopa sana mimi Mtume Muhammad, na ninawaogopea sana umma wangu mimi Mtume Muhammad, ninawaogopea umma wangu msemaji mzuri, mwenye maneno mazuri, mwenye ufasaha wa kuongea, mwenye balagha ya kusema, ambaye anapotosha umma wangu kwa kutumia Qur'ani tukufu. Leo utasikia baadhi ya mashekha akikwambia kitu fulani sio haramu, na atakupa na aya na kuitafsiri anavyotaka yeye. Atakwambia kitu fulani sio haramu, atakupa hadithi pengine ni dhaifu kabisa au maudhui kabisa au ni sahihi, lakini anaitafsiri anavyotaka yeye. Allah anasema wenye kupotosha watu Allah amewalaani katika suratu Al-An'am aya nambari 44. Allah anasema faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba liyudilla an-nasa bighairi ilm. Na ni nani dhalim nambari moja jamani kuliko yule ambaye anamzulia Allah uongo, anamzushia Allah uongo ili apate kuwapotosha watu pasi na hoja na pasi na ilmu yoyote. Ndugu zangu, waliolaaniwa ndani ya Qur'ani tukufu ni wengi mno, lakini naomba nimmalizie huyu wa mwisho kisha tuhamie wale waliolaaniwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa mwisho, na wako wengi mno isipokuwa hawa ndio ambao Allah ameniwafikisha kuifikisha kwenu katika wale waliolaaniwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika sura 33 Al-Ahzab, Allah anasema kila mwenye kumkera Allah na mtume wake wamelaaniwa. Kila mwenye kumudhi Allah na mtume wake wamelaaniwa. Kila mwenye kumsumbua Allah na mtume wake wamelaaniwa. Pale aliposema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu, hakika wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake hawa wamelaaniwa. La'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah amewalaani hapa duniani hadi akhira. Ndugu zangu, hawa ndio waliolaaniwa ndani ya Qur'ani tukufu. Ninawaomba ndugu zangu Waislamu wa Burundi, ndugu zangu Waislamu wa hapa Bujumbura, ndugu zangu Waislamu wa mitaa hii ya Buyenzi, tujitahidi sana tuzingatie maneno haya ya Allah na tuwajue waliolaaniwa ndani ya Qur'ani ili tuweze kujiepusha na hao ambao Allah amewalaani ndani ya Qur'ani tukufu. Hivi sasa walan antaqilu ma'akum wa bihadaratikum min alqur'ani ila sunnati nabiyina Muhammad. Hivi sasa tuhame kwenye Qur'ani, twende katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuangalie waliolaaniwa ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, as-sunna hiya al-masdar athani min masadir al-Islam. Sunna ndiyo masdari ya pili ya Uislamu. Qur'ani bila ya sunna inatosha. Qur'ani bila ya sunna hatuwezi kuielewa. Leo kuna watu wanakwambia Qur'ani peke yake inatosha, hasbuna kitabu rabbina, inatutosha Qur'ani. Mimi ninasema Qur'ani bila ya sunna ya Mtume Muhammad haiwezi kufahamika, haiwezi kufatwa, haiwezi kueleweka. Kuna watu wanapinga hadithi za Mtume kabisa, na anayepinga hadithi za Mtume huyo ni kafir. Anayepinga sunna za Mtume Muhammad, anayepinga mafundisho ya Mtume Muhammad, huyo ndugu zangu ni kafir, labda awe mwenda wazimu, hana akili. Qur'ani inatuambia tusile mnyama ambaye hajachinjwa. Waislamu tunakula kitu kisichochinjwa. Kina mama nakuulizeni, Waislamu tunaweza kula mbuzi ambaye hajachinjwa au kuku ambaye hajachinjwa? Lakini yuko kuna kitoweo sisi tunakula hajachinjwa. Samaki. Nani kashai kumchinja samaki? Lakini tunakula samaki. Kwa nini tunakula? Kwa sababu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo iliyotufundisha samaki hakuna haja ya kumla, hakuna haja ya kumchinja samaki, hakuna haja ya kumchinja, mnaweza mkamla hivyo hivyo. Asema at-tuhuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, bahari maji yake ni masafi na kila kinachoishi baharini ni halali kula, lakini samaki hachinjwi na analiwa. Sasa anayekataa sunna za Mtume na hadithi za Mtume tutamwambia kwa nini unakula samaki? Na Qur'ani inasema usile kitu bila ya kuchinja. Kwa hivyo sunna ni wahyi vile vile. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ah. Na sunna imeteremshwa kama wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa mujibu hadithi, sasa tunahamia katika sunna, watu waliolaaniwa, allainun fi sunnati nabiyina Muhammad. Mtu wa kwanza aliyelaaniwa ndugu zangu ni yule ambaye analaani wazazi wake wawili. Kuna watu hawana adabu, mzazi amemzaa, tena mama maskini, hakuna kama mama. Naam, tutawapa uwazi na tutawapasha leo. Allah anasemaje katika Qur'ani? Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kufanya ihsani kwa wazazi wake wawili. Kisha akasema hamalathu ummuhu, mama yake amembeba kwa shida. Kuna aya inasema wahnan ala wahnin, na kuna aya inasema kurhan wa wada'athu kurha. Mama amekubeba tumboni miezi 9, baada ya kutoka amekubeba kwa mkono wake, kwenye mapaja yake, kwa mgongo wake, tena miaka kadhaa. Leo unakuwa mkubwa, unamuasi mama yako mzazi. Ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu. Mtume alimwambia sahaba mmoja, ilzimha au ilzamha fa innal jannata tahta qadamaiha, shikamana na mama yako mzazi, pepo yako iko chini ya nyayo ya mama yako mzazi. Sahaba Abu Dharr al-Ghifari alimsikia siku moja sahaba mwenzake anamwambia, naomba ushauri, mama yangu hamtaki mke wangu, ananiambia nichague mimi au mke wako. Mi naona bwana mke wangu bwana, barafu wa moyo wangu, my honey, my bananas, my pipi, my chocolates. Mke wangu ndo kila kitu, mi siwezi bwana, nitakufa mimi bila ya mke. Huyu hakuna mwanamke ni queen huyu. Huyu ndo mzuri kuliko wote. Abu Dharr akamtazama akamwambia, imefika stage mama unaambiwa chagua mama au mke. Nyewe wa baba mnamchagua nani? Mimi sijasikia. Nyewe wa mama mkiambiwa chagua wawili mmoja, chagua baba yako aliyekuzaa au mume wako, nani unamchagua? Baba. Kweli? Kuna watu jamani wanalaani wazazi wao. Kuna mtu anamtukana mama yake, baba yake. Mtume anasema katika hadithi sahihi, anasema alwalidu fi awsati abwabil janna, mzazi atawekwa katikati ya milango ya pepo siku ya Kiyama. Hautoingia peponi mpaka mzazi wako akupe tazkia, aseme huyu alikuwa ni mzuri, ananiheshimu, ananitii, anamtii Allah na mtume wake. Ya Rabbi, huyu mwanangu mwachieni aingie peponi. Utaenda. Mzazi akisema hapana, hapana, shauri yako, utajiju siku ya Kiyama. Kuna watu wanalaani wazazi wao. Mtume akaulizwa, kaifa yal'anu arrajulu ummahu au abah? Akaambiwa yal'anu yasubbu arrajulu aba arrajuli fayasubbu au fayasubba abahu wa ummahu. Mtu akimtukana, kuna watu wana tabia mbaya sana, akigombana na mtu, tena wengine wanaswali sala tano, lakini akikasirika anatoa maneno machafu, domo lake kama choo. Tena hamtukani yule yule aliyomkosea, atamtukania mpaka baba yake na mama yake. Sasa Mtume anasema ukimtukana mama wa mwenzako au baba wa mwenzako na yeye akakurudishia akamtukana baba yako na mama yako, basi yule wa kwanza kutukana ndio anahesabiwa yeye ndio aliyotukana wazazi wake wawili.
Kwa nini? Asingemtukania yule wazee wake na yeye asingetukaniwa wazazi wake. Miongoni mwa waliolaaniwa ndugu zangu, kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wenye kudhulumu watu viwanja vyao, mashamba, viwanja vya kujenga majumba. Kila siku sisi Waafrika tunagombea mipaka tu. Mtu yuko tayari kumnyang'anya mwenzake kipande cha ardhi kama hivi tu. Kila siku anasogeza jiwe lake la msingi, wakati kila mmoja wetu ardhi yake itakuwa ni sehemu ndogo sana kaburi yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu man ghayyara manara al-ard, Allah amemlaani atakayebadilisha mipaka ya ardhi kwa lengo na kwa makusudio ya kutaka kuchukua na kuiba na kudhulumu na kuhodhi ardhi ya mwenzake. Tuache dhulma ndugu zangu. Hii ni dunia ndugu zangu, utakayemdhulumu siku ya Kiyama atachukua mazuri yako na mema yako yote. Katika waliolaaniwa tena kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watu wa bid'a, na mtu atakayewapokea watu wa bid'a. Laana Allahu man awa muhditha, Allah amlaani yoyote yule atakayempokea mzushi, mwenye kuongeza vitu katika dini. Wa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Leo kuna madhehebu sio ya kwetu sisi tunayapokea. Leo kuna watu wanaamini utume unaendelea, Mtume Muhammad sio mtume wa mwisho. Kweli Waislamu wa Bujumbura, Mtume Muhammad ni wa mwisho, sio mtume wa mwisho? Lakini kuna madhehebu yanatengenezwa na maulaya na wazungu wanaletwa Afrika kutaka kudhoofisha Waislamu na ile haki na ule msimamo aliotuachia Mtume Muhammad. Wanakuja tunawapa maardhi, wanajenga misikiti. Katika misikiti yao wanakwambia utume unaendelea, Isa amekufa, Adam sio mtume wa kwanza, hivi na vile hivi. Sisi tunawapokea kidogo kidogo. Lakini pia kuna madhehebu mengine sasa hivi yamekuja yana maadhana yao wenyewe. Sisi adhana ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, lakini wao wanamuingiza na Ali, wanamuingiza na Hasan, wanamuingiza Hussein. Wana dini ambayo mtume hakutuletea na wala haijui. Lakini kibaya zaidi, hata mtume wanampiga vita, wanasema hakustahiki kupewa utume, utume aliustahiki kupewa Ali. Lakini hata Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad, astaghfirullah, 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 wanasema alikuwa malaya, astaghfirullah alazim. Na Aisha ndo mke wa kwanza ambaye mtume anampenda. Aliulizwa siku moja, wake zako 11 nani unampenda? Akasema Aisha nambari 1. Leo wao wanasema alikuwa ni mchafu. Na Suratun Nur imeteremka aya 10 nzima inazungumzia Aisha alisingiziwa na hakufanya machafu, na waliomsingizia Aisha, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani hadi akhera. Sisi tunao, sidhani kama Bujumbura hawajafika hao. Wapo na sisi tunawakombatia. Utakayemwona anakombatia watu kama hao, huyo anawalaki na yeye, mtazameni. Haiwezekani sisi hatuna urafiki na mtu anaotukana masahaba wa Mtume Muhammad. Wanasema Abu Bakar la'natullah, Umar la'natullah, Uthman la'natullah, Aisha alikuwa mchafu, kila hawajaacha kitu hawa watu. Miongoni mwa waliolaaniwa kwa mujibu wa Mtume Muhammad, Laana Allahu shariba alkhamri, Allah amemlaani mnywaji wa pombe, walevi wamelaaniwa. Na leo inasikitisha kumuona Muislamu anakunywa pombe. Hapa Bujumbura mnaita pombe vile vile eh? Au kuna lugha nyingine nyumbani? Maji ya dhahabu. Maji ya dhahabu kweli hiyo? Si maji ya dhahabu, ni uchafu tu huo. Ndugu zangu, miongoni mwa waliolaaniwa wanaume wenye kupenda kujifananisha na wanawake. Leo dunia imeharibika, kuna wanaume na wao wanatamani waolewe, wazalishwe na wao kama wanawake. Mtihani mkubwa sana huu. Yaani Allah ana hikma zake kukuumba wewe mwanaume na mwingine mwanamke. Mimi sijawahi kusikia mwanamke akitamani kuoa mwanaume. Leo wanapiga makelele, tunataka haki zetu. Dume zima anabana bana sauti, utafikiri vile kama mtoto wa kike. Wamekwisha, wameharibika, hata akitembea wanajiita maanti, na utakuwa anti. Mimi nashukuru sana sisi wa Afrika bana, alhamdulillah, pamoja na njaa zetu hatukubali mambo hayo. Tanzania tuko vizuri, rais wetu Mungu amjalie kila la kheri. Waziri wake wa mambo ya nje amekataa katu katu, hatutaki ushoga hapa. Lakini kuna kidume yuko wapi? Yuko Kampala, kakataa katu katu habari hizo. Bujumbura wapo hawa au hawapo? Mtume anasema, jamani sikilizeni, Mtume anasema idha raaitum rajulan ya'malu amala qaumi Lut, kuwepo au Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, mashoga wote tungewachapa viboko sana. Dume zima wanatoboa sikio, na Mtume anasema laana Allahu almutashabbihina minan nisa'i birrijali laana Allahu almutashabbihati minan nisa'i birrijal walmutashabbihina min arrijali binnisa au kama jaa. Allah amewalaani wanawake wenye kujifananisha na wanaume na wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Dunia sasa imebadilika ndugu zangu. Dunia sasa imeharibika ndugu zangu. Leo tunakuta wanawake wa Kiislamu badala ya kuvaa mavazi ya Kiislamu na wao wanaiga mavazi ya wazungu, masuruali, matop, maskin tight, mabodi nini? Body suit. Tena mwingine ukikutana naye barabarani kavaa jinzi, mpaka unajiuliza hii alivaa au alivalishwa, mbona nyembamba sana? Na hata wakati wa kuvua mimi najua anakaa ananyanyua miguu hivi anavutwa, hawezi kuvua. Si tuna akili jamani? Hawa tuna akili, tuna akili, tunajua kabisa hii nguo hii kuvua lazima asaidiwe na dada nyumbani. Jamani, kina mama wa Kiislamu, nyinyi mahajati, mwogopeni Mungu. Unakwenda hija, unafanya kheri, unasoma dini, unaenda madrasa, uko mbele katika mambo ya dini. Mabinti zako wameoza, hawapo Kiislamu, utaulizwa siku ya Kiyama. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na wakoeni ndugu zenu na moto. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Leo hii wanawake wanatamani kuacha mavazi yao ya kike wavae mavazi ya kiume, na wanaume na wao watazameni leo walivyokuwa. Anavaa fulana inambana mwili mzima, kifua chenyewe kama cha ndege. Kila mmoja anataka aonekane ana mkono umejaajaa kidogo. Huu mkono uliojaajaa na manyama yote, chakula cha wadudu kaburini. We jenga jenga tu mwili wako, beba machuma, kula mavyakula, ukifa tu wadudu lazima wafaidi kaburini. Tena wanapiga vigeregere, leo mnyama huyu kanona, huyu maiti. Kuna wanaume wanatoboa masikio, wamelaaniwa hawa. Unatoboa sikio ili iwe nani? Ili iwe nini? Unataka kuposwa? Anavaa cheni ili iwe nini? Mwanaume unavaa cheni, mwanaume unatoboa sikio. Tena wengine sasa hivi wamedata, wamekuwa kama wande wazimu vile. Anavaa suruali anaishusha mpaka chini. Sisi tunasema wanawake ambao hawana adabu wanavaa vibaya, manake kama ni wanafanya biashara wanataka na wewe mwanaume unashusha suruali yako, chupi yako inaonekana rangi nyeupe nyekundu, na wewe unatangaza biashara ya nini? Tena wengine wanaswali, anaswali suruali imeshuka, mgongo unaonekana. Swala yako ina mashaka ikiwa suruali yako umeishusha, nguo yako ya ndani umeishusha, mgongo wako, kiuno chako kinaonekana. Swala yako ina mashaka. Auratu rajuli ma baina surra warukba, uchi wa mwanaume ni kuanzia magoti mpaka kitovu. Ina maana kitovu pamoja na kiuno. Tena mwingine unaweza kuona hata sehemu zake za siri kwa sababu ya ile nguo. Vijana wa yo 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 i u u t b b b, yani unamwona kama kachanganyikiwa. Acheni kuiga ndugu zangu wasiokuwa Waislamu. Jaribuni kuiga masahaba wa Mtume Muhammad. Akiangalia mpira tu, mechi ya jana sijui wamecheza wazungu huko huko huko, huko wazungu ambao hawamjui Mtume Muhammad wanampiga vita Mtume Muhammad. Akimtazama mechi hii, Messi kacheza kanyoa nywele zote kabakisha nyuma huku kwenye chogo, na yeye ananyoa nywele anabakisha nyuma. Akiona kanyoa kiduku, mnajua kiduku wananyoa siku hizi kama vile kisu au upanga, ananyoa huko na huko, anaacha katikati mstari mmoja, kichogoo. Alafu anaswali na kichogoo chake, utafikiri vile jogoo anataka kupiga adhana. Ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu, lakini tusifanye maskhara na tusicheke sana. Tunatakiwa kulia, hali ni mbaya. Mimi sijawahi kuona wazungu wakiiga Waislamu. Nani kashawahi kuona mzungu anavaa kanzu? Hawataki mavazi yenu. Sisi tunajipendekeza mzungu, mzungu, mzungu nani? Nani mzungu? Ana nini cha ajabu mzungu? Lakini miongoni mwa wale waliolaaniwa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii tabia imekithiri sasa hivi, kuendeana kinyume na maumbile. Ndugu zangu, ni msiba mkubwa sana. Kila sehemu tukienda, tukiruhusu maswali, tutaulizwa maswali tu. Huyu wanawake maskini wengi wanasikitika, wanalalamika wa Kiislamu, mume anamwacha kwa sababu amekataa kumpa sehemu ya haramu. Tena anamwambia mimi mume wako, hakuna ubaya kabisa. Shenzi mkubwa we. Allah anasema waendeeni pale ambapo Allah ameamrisha, watuhunna min haithu amarakumullah. Mkitaka kufanya ibada na wake zenu, Basi muendee pale ambapo Allah amewaamrisheni. Wanawake wangapi mashallah walikuwa wacha Mungu, wanafata dini, anampata mume mshenzi, anamuharibu, mwisho na yeye anazoea tabia ile mbaya. Wewe unaweza kusema shekhe anajuaje? Sisi mashekhe tunaenda sehemu nyingi, tunaambiwa na Waislamu wanasikia, tunashtakiwa, tunaambiwa, lazima na sisi tuseme. Hata siku moja nilikuwa na rafiki yangu Mkongoman, Papa alikuwa rafiki yangu, alikuwa mshenzi, mtu wa mziki, baadaye katubu kama mtu wa dini. Akanambia, shehe, mimi nitakueleza, mimi nimefanya mambo mengi mabaya sana. Unajua kwa nini sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika? Mume anamtaka kumgeuza mke wake, mume hivi mke. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya masidi haya ya ngono, tunaiga wazungu. Ni haramu ndugu yangu kuangalia CD ya mambo machafu, ni haramu. Mtume anasema macho ya aina mbili siku ya kiyama haitounguzwa, yani jicho ambalo haitoona moto. Anasema ainun taghuddu an maharimillah, au kama jaa, jicho ambalo ukiona haramu inafumba haitaki kuangalia. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Mtu leo anasali, anachukua CD ya mambo machafu, anaangalia ina mke wake, anakwambia tunajifunza. Unajifunza nini? Hujui wewe? Ndio mwisho unajifunza, unafanya mpaka vitu vya haramu ambayo Ibn Taymiyyah anasema ni ukafiri kufanya jambo lile, tabia ile. Mtume anasema la'ana Allahu man ata imra'atahu fi duburiha, Allah amemlaani atakayemwingilia mke wake kinyume na maumbile, amelaaniwa. Subhanallah. Na wanawachuoni wanasema atakayefanya hivyo alafu akasema akaamini ni halali, hamna shida, hii ni halali yangu, wanawachuoni wanasema ndoa imevunjika pale pale. Anaamini halali na anafanya, ndoa imevunjika pale pale. Idha stahalla hadha alamal alkhabith, ikiwa ataamini ni halali yake na anataka kufanya na anafanya kwa nguvu, hakika ndoa pale imekwisha. Ndugu zangu, miongoni mwa watu waliolaaniwa ni wale ambao wananyoa nyusi. Nisikilize vizuri. Wanawake sasa hivi nambari moja kwenye kupenda dini. Na ukisema muhadhara wanawake wanaume, tukihesabu wanawake wanaweza kawa wengi kuliko wanaume. Lakini bado bado wengine dini yao sio kisawasawa. Jitahidi kama unabadilika, badilika 100%. Anakuja mtu anatoa nyusi yote yote, anatoa, ananyoa kabisa, alafu sijui anachukua mkaa sijui, alafu anaweka tena nyeusi nyingine, kanaondoa nyeusi ya Allah anaweka nyeusi ya saluni, na anadhani anapendeza. Sasa akishaweka hivi, unaweza ukimwona ukamkimbia ukadhani shetani. Mtume anasema laana Allahu namisa wal mutanammisa, Allah amemlaani mwanamke mwenye kutoa, mwenye kuchonga nyusi na yule anayemchonga. Usiogope kuchekwa, na wewe utacheka, utawacheka siku ya Kiyama. Allah anasemaje katika Suratul Mutaffifin? Anasemaje Allah? Wa idha raawhum qalu inna haulai ladallun wama ursilu alayhim hafidhin falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun. Duniani waumini wanachekwa wakimwona msichana wa Kiislamu hatoi nyusi, hachongi nyusi, anaonekana mshamba, Saluni, kwenda saluni, kuchana nywele yako, kuweka mafuta halali haijakatazwa. Ukiweka mafuta ya haramu imekatazwa. Lakini siku hizi wanachukua nywele wanaongeza na nywele nyingine, meshi, sio Messi, anaongeza nywele na yeye anataka kuwa na nywele ndefu sana. Mtume anasema laana Allahu alwasila walmustawsila, Allah amemlaani mwenye kuunganisha nywele zake na nywele zingine na yule anayemuunganisha. Ndugu zangu, waliolaaniwa ndani ya Qur'ani na Sunna ni wengi mno, lakini tutosheke na hawa ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza. Anaweza akawa aliyelaaniwa mwanamke, lakini pia anaweza akawa aliyelaaniwa mwanaume. Kwa mfano, Mtume anasema miongoni mwa waliolaaniwa, laana Allahu sariq, Allah amemlaani mwizi. Na leo ukienda kuswali msikitini, kama viatu vyako hujavifungia utaibiwa. Sasa unajiuliza, aliyoiba Muislamu sio Muislamu? Utaona unajiuliza kwamba Mkristo hawezi kuja msikitini. Tunaibiana wenyewe kwa wenyewe. Tubadilike. Nimefurahi kuona mashallah vijana mko wengi hapa. Mshike dini jamani, acheni kuiga watu, acheni kutoboa masikio, acheni kujichora chora, sijui kenge, sijui nyoka, sijui kunguru, acheni haram. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa nilipofika, tumwombe Allah. Nyinyi nyote ambao mmepata tabu leo, masaa mengi mlikuwa hapa, tena mnanyeshewa na mvua, lakini hamuondoki. Ingekuwa wengine hapa washakimbia siku nyingi. Kwa hii subra mliofanya, kwa hii shida mliopata, siku ya Kiyama Allah awaondolee adhabu ya jua. Allah akupeni kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Kwa kuwa leo tumekusanyika kwa ajili yake katika kiwanja hichi, siku ya Kiyama sote atujalie tukutane pepo ya Firdaus. Tena tukumbushane, munikumbushe, muniambie shekhe, unakumbuka kwenye uwanja wa Seo, unakumbuka ulikuwa unatuambia hivi na hivi. Hapa tuko peponi tunakula kuku kwa mrija. Insha Allah, tuseme insha Allah, tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Jazakumullahu khair. Namkaribisha Masawe, nataka tuambie muhadhara kina mama Jumapili ipo na saa ngapi na itakuwa wapi biidhnillah. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jumuiya barabara ya 8, kesho shehe atakuwepo hapo.